Social Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund.
Beats by Katy P.
Nianze kuwakumbusha kuhusu hifadhi ya jamii, leo nitawaelimisha na tena nawahimiza kuhusu mfuko wa jamii na nawasisitiza ZSSF ni mkombozi wetu, mimi na wewe. ZSSF kwa faida yetu, mimi na wewe. Asa ngoja nkwambie, si tuna mafao mbalimbali, mushindwe nyie tu, ni wajibu wetu kuwajali. Haki yako ya msingi kujiunga na ZSSF, faida yake utaiona tu pale kipindi utapozeeka. Kina mama, kina baba, mimi nawe tukajiunge ZSSF. Karibuni, karibuni, mimi nawe tukajiunge ZSSF. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund. Taarifa zako kwa mobile app ipo tayari kutoka ZSSF. Kuna mfuko wa hiari wa wajasiriamali, yani ZVSSS. Urithi, ulemavu na uzee, sasa kipi tunataka aise raha, pensheni ya kuendelea, mikopo kwa wastafu, mikopo ya kujiendeleza kilimo. Hongera Dr. Shein na waziri wa fedha Balozi Ramia na bodi ya saba ya wadhamini, hongereni sana. Hongera MD Sabra Isa Machano, Chano, Chano, Chano. Mimi nawe tukajiunge ZSSF. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund. Karibuni, karibuni Zanzibar Social Security Fund.
Lengo hasa ilikuwa kwanza ni kwamba matengenezo yaanze. Lakini ile scope ya kwanza matengenezo ndio hiyo ambayo tukasema kwamba tuanze na upande mmoja ili ionekane kwamba matengenezo yameanza, wakati upande mwingine ukisubiri. Lakini sababu hasa ni kutokana na ukubwa wa hii pati. Sasa pati iliyokuwa tunataka kuanza nayo ni pati ya holi ambayo tulitafuta mshauri elekezi kampuni ya OGM akachora na tukapata gharama za awali kwa ajili ya kufanya matengenezo. Tukazileta serikalini kwa ajili ya kupata ridhaa na baraka. Kuna mapendekezo mengine, maagizo mengine yalitoka ya kuongeza baadhi ya vitu ikiwemo kuongeza idadi ya watu na kusema kwamba ile holi liwe lina layer mbili ili watu wawe wengi zaidi, lakini tuongeze vyumba kwa ajili ya translation, tuongeze na vyumba vingine kwa ajili ya meeting rooms kama vile side rooms. Kwa hiyo na hilo tukaenda kulifanyia kazi nalo tukapata gharama zake. Sasa gharama hizo zote tumezileta serikalini kwa ajili ya maamuzi ili kuona tunaenda na zana ipi hasa. Hilo ni kwa upande wa Salama Hall. Lakini kwa upande wa eneo lililobakia, serikali iliona kwamba kwa ukubwa wa mradi ZSSF peke yao hawawezi. Kwa hiyo wakatupa agizo la kwamba sisi tuwe kama ndio master developer au facilitator wa mradi, tushirikiane na investors wengine, whether ni individual investors au private investors au hata taasisi za serikali kwa ajili ya kufanya uwekezaji au kuendeleza kufanya marekebisho Hilo jengo. Na hilo tayari tumeanza kulifanyia kazi, lakini kutokana na zile taratibu za awali za hili eneo, sababu tunajua kwamba eneo lina kesi, lakini upatikanaji wa hati na miundo mbinu mingine kwa zile taasisi ambazo zinahusika, na pia ni taratibu ambazo tunazifanyia kazi sasa hivi, mpaka likisha kukaa sawa hilo, tunaweza kuingia sasa moja kwa moja katika mradi kwa upande wa eneo lilobakia. Na tumeshaziandikia taasisi nyingi ambazo zinahusika au zitahusika katika uwekezaji huu kuona kwamba tunashirikiana nao vipi, na baadhi yao washatujibu. Baadhi ya taasisi hizo ni kama shirika la bandari ambao wanatumia eneo sasa hivi kwa ajili ya kuweka makontena, lakini kuna Zanzibar Municipal Council ambao kuna mtaro mkubwa ambao unapeleka maji machafu katika bahari, na ndio maana huku unaitwa bahari mbovu. Lakini pia kuna ZIPA, Pwani mbovu. Kuna ZIPA, kuna STCDA, Town Development Authority na kadhalika. Wote hao tushawaandikia na wametujibu na taratibu zinaendelea.
Tumeulizwa sana serikali maswala kwenye baraza, tumeulizwa sana kwamba kama tumepatupa, serikali imepatupa, lakini kwamba serikali haikupatupa. Serikali haikupatupa, na serikali ilikuwa inataka kuona ni kwamba hapa pahala panaendelezwa. Kwa hivyo kama mnavyojua muda mrefu umepita kidogo. Mwanzo nani ilikuwa kwamba hoteli ilikaa baada ya muda haifanyi kazi, na hoteli bahati mbaya ilipata bahati mbaya kidogo, maana baada ya kujengwa hoteli hii ikawa tunaendesha wenyewe serikali, tukaendesha serikali mpaka pahala ikafika pahala ikaonekana miaka 80 ikaonekana ni kwamba serikali haiendeshi vizuri. Kwa hivyo ikachukuliwa na serikali ikatafuta watu wa kumanage. Ikaja kampuni moja hapa ya Uingereza katika visiwa vile vya Man's Isle, wakaja wakapewa wakaendesha kwa muda, nao wao wakashindwa. Wakati huo ilikuwa tayari imeshapewa kampuni ya Oberoi ya kutoka India ambao ndio walikuwa wakimanage hapa kwa muda ule, na waliposhindwa ndio ikaja ile kampuni ambayo ni ya kutoka Uingereza, nao vile vile wakashindwa. Kwa hivyo imekuwa mradi una bahati mbaya kidogo kwamba tumeuanza muda mrefu na kwa nia nzuri, na ilikuwa ndio hoteli ambayo ni nzuri kabisa kwa Zanzibar hapa na marehemu Karume mwenyewe ndio alijenga hapa. Kwa hivyo kuna sentiments kubwa kwa serikali. Sasa baada hapo tumekwenda mpaka tukafikia pahala ikawa haifanyi kazi kabisa. Sasa aliposema haifanyi kazi, sasa serikali ikatafuta nani wa kumpa ili aje endeleze. Tukaipa kampuni moja ya Dar es Salaam ambao walishinda tena, na wao sasa bahati mbaya ndo wametufikisha hapa. Wameanza kutoa madirisha, wametoa milango, wametoa vitu vingine vya ndani, ili kwa ajili ya kwa azma yao ni kwamba kuendeleza, si kwamba walikuwa na azma mbaya, walikuwa na azma nzuri tu ili kuendeleza, lakini na wao wamefika kati, nao wameshindwa. Sasa baada ya kushindwa, tukasema sasa basi tuirejeshe mikononi mwetu tena, eneo hili tuirejeshe tena mikononi mwetu ili serikali iliendeleze hili swala. Baada ya kurejesha, sasa tulikuwa tunatafuta ni kwamba hii ni structure kubwa, ni eneo lote hili ni eneo ambalo lina mambo mengi ambayo yatakufanywa hapa. Lakini ile kwanza tukasema ni kwamba sasa ile la mahakamani si halitupi tatizo, si tatizo kwetu kubwa, kwa sababu ni sisi serikali ambayo tumemshitaki yule ambaye ametuharibia jengo. Basi tulimpa jengo likiwa halijaharibika namna hii. Kwa hivyo kwa kutuharibia hivi sisi tukabidi tumpeleke mahakamani.
Kwa hivyo sasa ametaka kwamba basi tuachane na mahakama, yeye anatuomba kwamba tuachane na mahakama na badala yake sasa tu settle dispute hii nje ya mahakama. Kwa hivyo sasa hivi process iko hivyo. Lakini pamoja na hiyo tukasema ni si kwamba wakati process inaendelea, mnajua mambo ya mahakama yanachukua muda. Kwa hivyo sisi tukasema pamoja na kwamba ile process iendelee, lakini na sisi pia hapa pahala tu tufanye kazi, tusipaache mpaka hayo yote yakamalizika. Na katika kufanyia kazi sasa tukasema cha kwanza sasa tuangalie tunafanya nini. Kwa hivyo wazo la kwanza likaja ni kwamba basi tuanze na Salama Hall. Tutengeneze hapa Salama Hall, iwe hall ni kubwa, nzuri, la kisasa. Maana kama nilivyosema nani, lingelikuwa kama ni hall la kawaida tungekuwa tayari tumemaliza hapa, tumekamilisha. Michoro ipo tayari na kila kitu. Lakini sasa serikali ikaona tusifanye kama ni likawa hall la kawaida kama ilivyokuwa zamani. Tunakuja hapa tunafanya harusi na mambo mengine tu, lakini sasa liwe multi-purpose, liwe linafanya mambo mengi. Sasa katika kufanya mambo mengi kuna baadhi ya mambo ni lazima tuyakamilishe. Kwa mfano tukitaka tutumie hall kwa ajili ya mikutano, kwa hivyo lazima kuwe na vitu ambavyo vinafuatana na mikutano. Ndio alichosema hapa ni kwamba kuwe na pahala ambapo watakaa waandishi wa habari kwa kutulia, badala ya kuwa wanaranda ndani humu na wawe pahala wako pahala maalum, lakini vile vile pawe na pahala pa kutoa tafsiri, interpreters wawepo na maeneo yao na wao wanaona. Kwa hivyo sasa hivi tunachojaribu kufanya ni kuboresha zaidi, kuona badala ya kufanya hall la kawaida sasa liwe li hall la kimataifa kwa mambo yetu mengi ambayo tunaweza kufanya hapa. Ndio maana sasa kidogo tumebadilisha ule utaratibu, lakini tutaanza hapa hapa na Salama Hall kulitengeneza, halafu tutakuja huku kwingine, na huku kwingine hakuna kizuizi chochote. Hii swala mahakama wala lisiwashtue, kwa sababu naamini popote pale paka na mzozo, mwishowe huo mzozo utamalizika. Na ukimalizika basi na nyinyi mnaendelea na maisha kama kawaida. Kwa hivyo sasa hivi tunachotaka kufanya kama serikali tuanze hapa. Sasa kazi hii tumewakabidhi ZSSF kwa eneo lote hili, na wao tukasema kwamba kwa sababu ni mradi mkubwa, na wao sasa kitu ambacho wanaweza kufanya, wanaweza kushirikiana na wengine katika kulikamilisha swala hili. Kwa hivyo ZSSF wako mbioni sasa hivi kufanya michoro mingine ili sasa tuweze kupabadilisha pahala. Kwa hiyo nikisema nije nione, nipaone, na kwa sababu vile vile ni mradi ambao uko chini ya ZSSF na ZSSF iko chini ya wizara yetu, nasema sasa tuone namna gani tunaweza kuliharakisha jambo hili. Na hili sidhani kama litakuwa la muda mfupi sana, litakuwa na muda kidogo, litachukua muda. Lakini hata hivyo ni kwamba tulitaka sisi awamu ya 7 tulianze. Itapokuja awamu ya 8 wataliendeleza na kulikamilisha. Lakini tusingoje mpaka waje kuanza wao vile vile. Wacha tulianze sisi wenyewe, tumefikiria. Kwa hivyo zile fikra zetu tuanze kuzitekeleza hapa. Kwa hiyo nikasema leo nije kutembelea ili kuona kwamba na nyinyi pamoja mweze kuona waandishi wa habari kwamba nini azma ya serikali katika jambo hili, na azma yenyewe ndio hiyo kama nilivyokuelezeni na kama na mlivyoelezwa hapa na Abdulaziz, ni kwamba sasa tuko mbioni ili kuanza, pengine si hasha kwamba mwezi ujao tukaanza kazi hapa baada ya kila kitu kukamilika, ili tuone kwamba shughuli zote hizi zinafanyika vipi. Na sisi na serikali ikaona ni kwamba basi tuwape wao mradi huu wafanye kazi. Alafu tena mambo mengine yote wameachiliwa wao kwa namna gani watavofanya marekebisho ambayo Yataonekana. Serikali tayari imeshatoa kibali chake cha kwamba kazi iendelee, kazi ifanyike, na sisi Wizara ya Fedha tumepewa wajibu huo, ni kwamba kwa niaba ya serikali tutakuwa tunafuatilia kuona kwamba yale kama kuna maamuzi yote ya kiserikali, basi wizara tumeshapewa mamlaka hayo ya kuweza sisi na ZSSF kulifanya jambo hili kwa jumla kwa pamoja. Eneo hili wamekabidhiwa ZSSF, na ZSSF wakaambiwa rasmi ni kwamba wao, kwa sababu mradi mkubwa tumeona ni kwamba pengine hawatauweza kukamilisha peke yao, wao wametakiwa watafute watu ambao wanaweza kushirikiana nao. Sasa kama watapatikana Bakhresa, atapatikana na mwingine, atapatikana na mwingine, hiyo ni juu ya ZSSF kuamua. Lakini si kwamba mradi huo umepewa Bakhresa, mradi huo umepewa ZSSF. Wao ndio wenyewe wenye mradi huo.
ZSSF, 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 ZSSF. Dhamira, dhamira, dhamira yetu sote ni moja. Tushirikiane na tuungane mikono, maana faida ni ya kwetu sote. Mafao kwa ajili ya wazee, wastaafu na kina mama, ya ulemavu na uzazi, pamoja na urithi. Mafao ni yetu mimi na wewe, nenda sasa ukajiunge. Faida ni yetu mimi na wewe. Baba, mama, babu.
ZSSF, key to the future.